Habari na mambo vipi?
Hey everyone,
Mimi ambaye nakusogezea habari zote kutoka kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram.
Justin here.
Naitwa Petit, unaweza kucheki pia na mimi on Instagram naenda kama Petit Updates, ili tuendelee kupeana updates tofauti na mbalimbali kuhusiana na mastaa wa Tanzania, nje ya mipaka, lakini pia dunia nzima kwa ujumla.
I wanted to update you guys on what's been going on. Obviously, as you can probably see from my face,
Sasa leo habari ambayo niko nayo kidogo ni ya kusikitisha, ninatoka kwa msanii ambaye anafanya vizuri sana kutoka nchini Marekani, anaitwa Justin Bieber.
I have this syndrome called
Ameshare kipande kidogo cha video kikimuonesha akitamka maneno ya ameshare kipande kifupi cha video kikimuonesha akiongelea kuhusiana na swala zima la kuparalyze kwa upande mmoja wa sura yake, na of course ameongelea changamoto ambazo amezipitia na kwamba kwa kusema of course ni virus ambao alikuwa anashambulia upande wa sikio lake na ndio ambao amesababisha kuparalyze kwake.
Ramsay Hunt syndrome, and it is from this virus that attacks the nerve in my ear, my facial nerves, and has caused my face to have paralysis.
So ameendelea kuomba mashabiki zake waendelee kumwombea ili waendelee kuwa sawa zaidi na vizuri zaidi, ili aendelee kuwaburudisha kwa namna moja au nyingine, lakini pia aendelee kuwapa ile burudani ambayo alikuwa anawapatia siku zote.
As you can see, this eye not blinking. I can't smile on this side of my face. This nostril will not move. So there's full paralysis in this side of my face.
Ikumbuke kwamba wiki mbili ambazo zimepita Justin Bieber alifanya show yake, of course ni tour ambayo alikuwa anamhusisha yeye mwenyewe peke yake, na of course imefanya vizuri sana mataifa tofauti tofauti, na baada ya hapo ndo swala hili nadhani limejitokeza.
So for those who are frustrated by my cancellations of the next shows, I'm just physically obviously not capable of doing them. This is pretty serious, as you can see.
So hatujajua bado source ni nini. So yeye amesema ni virus ambayo alikuwa anashambulia sikio lake.
I wish this wasn't the case, but obviously my body's telling me I got to slow down.
So endelea kukaa karibu na sisi, tunaenda kama Abby1 Media on Instagram, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata host na information zote ambazo zinatoka duniani kote.
And I hope you guys understand, and I'll be using this time to just rest and relax and get back to 100% so that I can do what I was born to do.
Check na mimi on Instagram ni Petit Updates ili tuendelee kwenda sawa. Bye bye.
But in the meantime, this ain't it. I gotta go get my rest on so that I can get my face back to where it's supposed to be. I love you guys. Thanks for being patient with me. And I'm going to get better. And I'm doing all these facial exercises to get my face back to normal. And it will go back to normal. It's just time, and we don't know how much time that's going to be, but it's going to be okay. And I have hope, and I trust God, and I trust that this is all it's all for a reason. And I'm not sure what that is right now, but in the meantime, I'm going to rest.